Suma JKT Construction Company Limited. Suma JKT.
Mtazamaji wa SUMA JKT TV, tupo mkoani Kilimanjaro katika halmashauri ya Moshi Vijijini. SUMA JKT kanda kaskazini wanatekeleza mradi wa jengo la halmashauri ya wilaya ya Moshi Vijijini. Ungana nami Koplo Steven Mapunda kujionea ni jinsi gani SUMA JKT kanda kaskazini wanavyotekeleza mradi huu.
Kwa jina naitwa Luteni Kanali Daudi Mabara Zengo, meneja wa SUMA JKT Kanda Kaskazini. Hapa tulipo ni Kilimanjaro, wilaya ya Moshi Vijijini. Na hapa SUMA JKT Kanda ya Kaskazini tunatekeleza mradi wa jengo la halmashauri ya wilaya ya Moshi Vijijini. Jengo hili ni la mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Moshi Vijijini. Jengo hili tulianza kulitekeleza tangu mwaka 2021 mwezi wa 9, na gharama za ujenzi wa jengo hili ni milioni 946.8, ambapo mpaka sasa hivi jengo tumelitekeleza kwa asilimia 60, na natarajia kukamilisha ujenzi wa jengo hili mwisho wa mwezi huu wa 6, kwa sababu vifaa vyote vipo na wanatusupport vizuri, pamoja na kwamba ni force account, lakini miongoni mwa majengo ambayo tumeyatekeleza kwa muda mfupi tofauti na majengo mengine ya force account.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Moshi Vijijini amewataka wadau mbalimbali kuendelea kuiamini SUMA JKT na kuitumia katika shughuli mbalimbali za miradi zinazoendelea nchini.
Langu naitwa Msigala Castori. Nimekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Moshi toka mwaka 2019. Mwaka 2021 tunawaza tujenge jengo letu la utawala pale eneo la Sango. Tuliona kwamba tufanye kazi na vyombo vya serikali. Tufanye kazi kwa maana kwamba tunatambua kwamba viko vyombo vya serikali kwa maana ya uwezo wao, level yao ya nidhamu, level yao ya ujuzi, wangeweza kutusaidia zaidi kuliko kutumia local fundi ambao hawana utaalamu. Kwa hiyo tulifanya survey ya kutosha kuangalia nani anaweza kuwa fundi wetu ili atujengee jengo la utawala pale Sango. Jengo hilo kwa kifupi ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan waliamua kutupatia fedha ili tujenge jengo la kisasa kwa sababu ya kutoa huduma bora kwa wananchi. Kwa hiyo bajeti ya jengo lile ni shilingi bilioni 2 na milioni 900, na kwa sasa mpaka sasa serikali imeshatupa bilioni 2. Sasa njia tunayotumia kama ninayosema ni ya kutumia force account kwa kuwa na fundi na vifaa tunanunua wenyewe, na kwa maana ya sifa na uwezo tuliamua kufanya kazi na SUMA JKT, na hatukufanya nao kwa bahati mbaya. Kama ninavyosema, tulifanya survey ya kutosha, tukaangalia nani ana uwezo, tukalinganisha. Ziko taasisi nyingi basically, iko TBA, iko SUMA, iko mashirika mengi tu ya serikali, National Housing na wengine wengi, lakini kwa kuangalia waliopo jirani yetu zaidi, basi tukafanya kazi na SUMA kwa sifa hizo ambazo nimesema. Kwa hiyo namna gani tunafanya kazi na hawa ni kwamba SUMA katika eneo letu la ujenzi wao ni wajenzi. Kwa kweli mara ya mwisho mimi nakumbuka tu tuliambiwa tu tunajenga jengo la kuishi miaka mingapi, kwa sababu watu wanashangaa hiyo jengo kama la kuishi miaka 1000 kwa jinsi jengo lenyewe lilivyo. Lakini mimi mwenyewe pia nimeshawahi kujaribu kuonesha SUMA basi kuna baadhi ya vitu tu tuvifanye kwa haraka, lakini SUMA washawahi nijibu kwamba wao wanachoangalia ni ubora, sio haraka. Kwa hiyo kwa kweli jengo letu ni zuri na ni bora kwa namna ambavyo wakaguzi wetu wanatuambia. Hakuna area ambayo inaleta shida. Zangu wa Arusha, Manyara na hapa tulipo tumeendelea kushauriana na kuwasisitiza kuitumia SUMA JKT. Mimi jana nilikuwa na shughuli za Mwenge, nilienda Mweka. Kwa ubora huo huo, kwa kuniuliza mimi mwenyewe kwamba vipi unaonaje SUMA? Sasa SUMA ni wazuri. Leo SUMA wanafanya kazi Mweka. Kwa hiyo Tunaendelea kuomba wadau wengine kutumia taasisi hizi za serikali ambao ubabaishaji hakuna, nidhamu ipo juu, kwa majengo yatapatikana yale ambayo wanayahitaji. Hilo ndio rai yetu kwao. Sisi tutaendelea kufanya kazi na Suma, hatuoni shida ya kufanya nao kazi. Kwa hiyo na miradi bado inakuja, ile miradi ambayo ni mizito huwezi kuifanya kwa kutumia engineer wetu hapa, lazima ufanye kazi na mimi ndo nafanya kazi na taasisi za serikali kwa maeneo mengi. Kwa hiyo ndio tunasema tunawapa line na wengine waje wajifunze namna ambavyo Suma wanafanya hizi kazi.
Majina naitwa Engineer Daniel Kileo, ni mhandisi mkuu hapa katika halmashauri ya wilaya ya Moshi. Katika mradi wetu wa ujenzi wa jengo la utawala Sango, tumebahatika kuwa na mkandarasi Suma JKT ambaye katika mradi huu anafanya kama fundi, kwa maana kwamba sisi halmashauri tunanunua vifaa na yeye tunamlipa ufundi. Tuanze kufanya kazi na mkandarasi Suma JKT, kwa kweli tumefurahia kufanya kazi pamoja na yeye. Mimi kama mhandisi sijapata usumbufu wowote kwenye eneo la utaalamu. Huwa mara nyingi kwenye majengo makubwa kama haya, ukifanya na baadhi ya wakandarasi wengine unaweza kupata shida ya wataalamu. Unakuta mkandarasi hana wataalamu wenye uzoefu wa kutosha hata kwenye setting out yenyewe. Lakini mimi nilidhihirisha uwezo wa Suma pale walipoanza kuseti jengo tu, ndio nilitambua kwamba tayari nina mkandarasi ambaye anajua kazi.
Kwa upande wake, mhandisi ujenzi kutoka Suma JKT kanda kaskazini anasema mradi huu umefikia hatua za mwisho wakiwa wanaendelea na shughuli ndogo ndogo.
Naitwa Margaret Peter Kabepela. Mimi ni mhandisi mjenzi ninayesimamia mradi ambao uko nyuma yangu, mradi wa halmashauri ya Moshi Vijijini, ambao katika mradi huu unatekelezwa na Suma JKT kanda ya Kaskazini. Kwa sasa mradi wetu tumefikia katika hatua nzuri ambayo ni hatua ya finishing, ambapo kwa nyakati hii tunapambana ili kuweza kukabidhi huu mradi kwa wakati na kuwawezesha wahusika ambao ni halmashauri ya Moshi Vijijini waweze kuingia na kuanza kuutumia.
Mmoja wa mafundi wanaotekeleza mradi huu wa ujenzi wa halmashauri ya Moshi Vijijini alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina yangu naitwa Violet Joseph, mimi ni fundi rangi. Naishi hapa hapa, ni mkazi wa hapa hapa Moshi mjini. Mi nafanya kazi chini ya mkandarasi Suma JKT.
Katika ujenzi wa
Kweli kupitia mkandarasi Suma JKT imenisaidia vitu vingi sana. Nimepata ajira hapa, nafanya kazi nalipwa. Na naweza nikasema sio mimi tu peke yangu, hata wakazi wengine wa mazingira haya, maeneo haya wamepata ajira. Kuna wengine ni mama ntilie, wanapika chakula, wanatuuzia sisi hapa mafundi. Kwa hiyo kiujumla tu kupitia mkandarasi wa Suma JKT imetusaidia sisi mafundi kama mimi au na wanawake wengine ambao sio mafundi kujipatia ajira.
Mtazamaji wa Suma JKT TV, kama ulivyoweza kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na Suma JKT ujenzi kanda ya kaskazini, wameweza kufanya mradi huu wa halmashauri ya Moshi Vijijini kwa kasi kubwa na kwa ubora zaidi, ikiwa wanaendelea na shughuli za ujenzi katika eneo hili. Hadi kufikia hapa, mimi sina la ziada. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la ujenzi wa jengo la halmashauri ya Moshi Vijijini, naitwa Corporal Steve Mapunda nikiwa sambamba na Sergeant Paul Misana. Usikose kufuatilia vipindi vyetu vingine kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram. Asante na kwaheri.